Waxaa soo noqnoqday muran iyo isfahan waa ku saabsan xadka gobolka Tana River, kaas oo saameyn ku yeeshay nabadgelyada, wada noolaanshaha bulshada iyo horumarka guud ee deegaanka. Muranka ayaa inta badan ka dhasha iskhilaaf ku saabsan isticmaalka khayraadka dabiiciga ah iyo shaqooyinka ay kala leeyihiin bulshooyinka deriska ah. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in muranka xadka uu sababay isku dhacyo goosgoos ah, barakac iyo weliba cabsi amni oo soo wajahday dadka rayadka ah. Dadka deegaanka, gaar ahaan beeralayda iyo xoolo dhaqatada, ayaa si weyn uu u saameeyey isku dhacyadan, maadaama ay ku tiirsan yihiin dhulka iyo biyaha webiga Tana River si ay u helaan nolol maalmeedkooda. Isku dhacyadan ayaa sidoo kale carqaladeeyey waxbarashada, ganacsiga iyo adeegga aasaasiga. Mas'uuliyiinta dowladda iyo maamulka gobolka ayaa ku howlan dadaallo xal raadis ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin wadahadallo ay la yeesheen waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo wakiilada bulshooyinka uu khilaafku saameeyey. Waxaa la adkeeyey amniga si looga hortago rabshado dheeraad ah, iyadoo la ballanqaaday in xal waara laga gaari doono muranka xadka si waafaqsan sharciga iyo danaha shacabka.
Garissa. Kulingana na wanakijiji hao, majirani wao wamekuwa wakiwatishia ilhali kuna mpaka uliowekwa na wakoloni na ambao unatambuliwa na serikali. Wazazi hao sasa wanaitaka Tume Huru ya Uchaguzi IEBC kuzuru eneo hilo na kutoa mwelekeo kabla ya hali kuwa mbaya zaidi.
Kujua mipaka yetu na wa Ijara iko wapi. Tumetembea kutokea jana mchana, tukalala barabarani. 11 asubuhi tumefika Hola. Angalia hili jua lote, mama mzee, kuna wamama wazee wamejazana hapa. Watu wa Ijara wanatusumbua. Vijana wetu hawafanyi kazi kwa raha, vijana wetu hawafanyi kazi kwa amani. Kina mama wakienda huko ni wasiwasi, wanatemewa mate, wanafanyiwa vituko vya kila aina. Soko liko huko, wao huku kwetu wanakuja wanafanya mambo yao, na sisi tukienda kule tunatishiwa.
Tana River na Ijara ni 3 miles away from the river. Na mimi chenye nasema kuongelea tu viongozi wenzangu wa kule Ijara, mimi ningeomba tu waambie wananchi wao ukweli, sababu ukweli ni sheria na sheria ndio ukweli. Wafanye what we call interpretation, waeleze tu ile sheria inasema nini, huu mpaka wa Tana River na Ijara katika sheria inasema nini.
Kama sheria inasema mpaka yenu iko hapa, si hapo ndio mpaka iko? Hii ingine yote ni drama, haina maana. Lakini mahali mpaka iko kulingana na sheria, hapo ndio mpaka hii. Na sio mimi nitengeneza hiyo sheria, wala sio ninyi, si ni kweli? Si kuna wale walitengeneza sheria? Kwa hivyo mahali mpaka iko iko. Hata mtu ashinde hapa akinena, akichukua TikTok, wacha ajulikane kwa TikTok huko kwa social media. Hiyo sasa hiyo haituhusu.
Si kastaba ha ahaatee, muranka xadka ee gobolka Tana River wuxuu u baahan yahay xal degdeg ah oo waara si loo sugo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada. Waxaa muhiim ah in la xoojiyo wadahadalka, la ixtiraamo sharciga, lana tixgeliyo danaha dadka deegaanka.